Tumeshtushwa kuona nyimbo zimeweza kusimamishwa kwa takriban mwaka mmoja zimekuwa zikifika. Hakuna mtu anayependa kuona watu wanaimba mambo ya hovyo. Hakuna mtu anayependa kuona maadili ya taifa letu yanaweza kuharibika. Lakini nafikiri kitendo cha kufungia nyimbo hizo ambazo zina zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili kisikilizwa na watendaji hao ambao leo wamesimama na kuweza kuzifungia nyimbo hizo wakati walikuwepo, maana yake wao pia ni sehemu ya tatizo. BASATA nafikiri wanapaswa kuweza kuchukuliwa hatua kwa kukaa muda wote huo nyimbo hizo zimetoka, zimesikilizwa na sasa hazipendwi zaidi, alafu leo inatokea zinafungiwa. Manake kama ni maadili ya taifa yameshaharibika kwa kitambo. Manake tatizo la kwanza naloliona ni BASATA kushindwa kufanya kazi yao kwa umakini, lakini inaonyesha wanafanya kazi kwa mashinikizo au wanafanya kazi kwa maelekezo, kwa sababu if they are really sensitive na wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria, walipaswa kufungia nyimbo hizo immediately baada ya kuwa zimeshatoka. Serikali hii haioni kwamba kuna kila sababu, hali ya kiuchumi ni ngumu, lakini leo unakuja unamsimamisha msanii asifanye kazi miezi 6. Kwanza sheria haimpi mamlaka waziri. Mamlaka hiyo anaitoa wapi waziri? Mamlaka hiyo iko kwa BASATA. Sasa kama yeye anasimamia BASATA, aelekeze BASATA wafanye kazi hiyo, sio naibu waziri. Kama baraza tunaona jambo hili kwamba kiukweli naibu waziri Shonza amepotoka, naibu waziri amekosea. Tumesikitishwa sana na tuna kila sababu ya kusema na kukemea serikali, na waziri mwenye dhamana anapaswa kutengua maamuzi yake. Na wale waliochelewa nyimbo hizo zikapigwa muda mrefu, takriban mwaka mmoja, si ndio? Na wenyewe wanapaswa kuchukuliwa hatua, kila aliyekosea kwa nafasi yake.